Kwa sababu ya ushambuliaji ya Yanga ina matatizo
Makubwa.
makubwa. Dube sasa hivi ana mechi ya 14 hana goli. Hata assist inamshinda.
Watu wanasema umempiga kurudiana.
Wao wanazungumza, lakini masuala ya kimpira watajua na Azam, si ati haituhusu. Umeelewa? Hao ya kwao, ya Ngoso mwachie Ngoso. Si marafiki hao, wanalogana vipi tu? Umeelewa? Kwa sababu ya ushambuliaji wa Yanga na matatizo. Ndio maana nakuwa na shaka na hii mechi wapi na TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe wako vizuri. Wamefanya usajili bora, Katumbi ametengeneza timu bora. Ndio maana msimu wa mwaka jana imekwenda mpaka nusu finali na kina Kizumbi. Kizumbi ameachiwa, ameondoka, wameletwa watu wengine. Kwa hiyo wana timu iliyokuwa bora.
Faidika na GB 64. Mchezo wa kwanza ulitabiri mule mule, watu wakasema wewe mchawi, hapa tunaenda vipi sasa? Wakamalia wale wa kujipapatua wakufuate vizuri.
2 plus. Yanga anafungwa 2 plus.
Kuanzia goli mbili.
Kuanzia goli mbili. Faidika na GB 64, mtu anifuate. Yanga anafungwa zaidi ya goli mbili.
Unamaliza maneno?
Nakwambia zaidi ya goli mbili anafungwa.
Vipi endapo Yanga Afrika akapoteza huu mchezo, unaendelea kuona ile safu ya benchi, na zungumzia kocha na viongozi wakiwa kwenye utulivu au kelele zitahamia kule za wananchi?
Kelele lazima zihamie kule, wengi watarudi kwa Magoma. Wakipoteza na mechi wengi watarudi kwa Magoma. Na yule mwalimu nadhani ndio utakuwa mwisho wa kuifundisha Yanga. Yule amalizi Christmas. Christmas hali hapa.
Si kocha mgeni?
Hatuli naye Christmas. Mimi nakwambia.
Kocha mgeni apewe muda.
Yanga wana subira hiyo. Apewe muda. Apewe muda yule Christmas hatuli naye. Wao walisema kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids hawezi kumaliza Christmas. Sasa hivi Gamondi ndo ameondoka sasa. Na huyu naye anafuata. Kwa makocha wawili hawawezi wakala Christmas na Yanga. Hiyo iko vizuri tu.
Msemaji wako Ahmed Ali anasema kama wote ni maiti au mpo mochwari, basi Simba ni mhudumu, Yanga Afrika ni maiti. Hii kauli unaichukuliaje?
Yanga ni nani? Yanga ni nani? Yanga ni maiti.
Yanga maiti, alafu wewe mhudumu.
Yeah. Hii kauli Ahmed Ali bwana unajua mtundu mtundu sana. Kwa hiyo sisi tunamhudumia Yanga, maana si wazima. Sisi tunazihudumia maiti. Yanga yeye ameshajifia. Yanga yani tafsiri yake Yanga ameshamaliza mashindano.
Tuhamie hapa kwa vipi, ukitazama mchezo hapo kesho kutwa Jumapili, joto, jua kali Dar es Salaam, Waarabu na jua ni vitu viwili tofauti. Ni advantage kwenu Simba au watawapelekea moto vile vile?
Wale hata wafanya mazoezi saa 7, si wanajifunza kulitumia jua. Tena ndo wanazidi kujikaanga. Ili joto lazima liwakaange. Tena joto la Jumapili litakuwa ni la hatari. Tunamwomba Mungu atushushie jua kali. Umeelewa? Kwa hiyo litakuja kuwakaanga. Ili joto lilimshinda Berkane, joto hili limemshinda Wydad Casablanca, joto hili limemshinda National Alai. Wao nani? Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Mashabiki tu tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu.
Lakini mwitikio ni kama upo chini, mashabiki kama wamesusa mechi, zile hamasa hamasa, lakini pia zile grafu za tiketi hatuoni.
Hamna tiketi kuanzia kesho zitaanza kutembea. Umeelewa? Kesho leo hii zishaanza kutembea, kesho ndio zitatembea zaidi, wala usiwe na wasiwasi. Uwanja utajaa full house. Simba hatuna jambo dogo kwenye mechi ya kimataifa. Lazima twende tukaisupport timu yetu.
Mpinzani wako anashika mkia na hana alama yoyote. Kuna ugumu wowote kwenye hii mechi?
Hii mechi lazima itakuwa ngumu kwa sababu hawa jamaa huwa mara nyingi wakipotea wanataka na sisi tupotee. Kwa hiyo ugumu mechi itakuwa ngumu, lakini do or die. Si lazima tukapate matokeo. Saizi wanahangaika hivi kuvunja viungu manazi ili kuicheza mechi yetu.
Nani?
Hawa jamaa wa upande wa pili. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba kutokana na wenzetu hao wameshapotea na sisi wanataka tupotee. Na hata hii mechi inakuwa ngumu kwa sababu hata wale nani? Sa SF Sfaxien nao vile vile hawana point mpaka sasa hivi. Wanatakiwa wazindukie kwa nani? Kwa Simba. Yaani akili yao wampige Simba nje ndani. Sasa watakuja ukiona cha mtema kuni hao.
Eh.
Wanajiamini.
Sisi tunamaliza na pointi 9 na huyu jamaa tunafuzu. Huyu Faxi tunafuzu.
Unapiga nje.
Tunampiga nje ndani kwa na pointi 9 tayari tushafuzu.
Vipi Elie Mpanzu kesho ndo siku ya kwanza kazini. Ukitazama itaongeza morali kiasi gani katika kikosi chako cha Simba, na una hamu kiasi gani kuweza kumuona mara baada ya kuweza kumsubiri kwa muda mrefu?
Kwani mechi ya kesho kutwa atacheza?
Hayupo.
Eh?
Morali.
Morali ni kubwa. Morali ni kubwa sana kwa sababu watu tunasubiria tarehe 16 dirisha lifunguliwe ili Mpanzu aanze kazi. Kwa morali ni kubwa sana. Na watu wengi waliokuwa waamini kwamba Mpanzu amesajiliwa, sasa hivi wengi washajua, washaamini kwamba Mpanzu yupo kama Jibia alivyokuwa anaongea. Kwa morali ya watu wa Simba itakuwa iko juu sana.
Kikosi chako eneo la ulinzi huwa kinavuja sana. Unatoa tahadhari gani kuelekea katika huu mchezo?
Ile ni mistake tu. Swala la kujifunga ni mistake. Ingekuwa inavuja wangeruhusu nafasi, lakini ile ni mipira iliyopigwa kama cross imemgonga amefanya nini? Umeingia, ile ni mistake. Lakini tahadhari, wachezaji wanatakiwa wawe makini na benchi la ufundi waongee na wachezaji. Hii habari ya kujifunga jifunga sasa hivi goli la tatu inakuwa lete mantiki. Tutajifunga kwenye nusu finali, tutakuja kulizana, tutakuja kuuana ndani ya nini, ndani ya pitch. Kwa hiyo wawe makini. Yaani hicho ndio kikubwa.
Tahadhari kwa kikosi kwa ujumla kuelekea katika huo mchezo ili msizipoteze alama tatu baadaye mkamtafuta mchawi nani?
Mwalimu anatakiwa aanzie nyuma alafu tunaenda kushambulia. Tunamwangalia kwanza mpinzani dakika 15, alafu and then ndio tunaanza kufunguka moja kwa moja. Wachezaji wanatakiwa wawe makini, tusiruhusu goli. Yaani habari ya kila mechi unaanza kuruhusu hapo ndio unakuja unashinda, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo unatakiwa sisi tuzuie, tuanze kupata sisi goli alafu and then tuendelee mbele.
Twasha Fadlu Davids amekupa kijiti cha kuweza kupanga kikosi cha mauaji. Golini unaanza na nani na kwa nini na unamaliza na nani?
Kamara Singizi. Kamara kwa sababu ndio kipa bora barani Afrika. Kapombe, Chabalala kama kawaida. Katikati pale tunacheza na Abdulrazak Hamza, Shemalon Shon. Juu yake kama kawaida. Mimi ningependa sana aanze na nani? Aanze na Fabrice Ngoma, juu amweke nani? Huyu nani? Mavambo.
Debra.
Debora Fernandes. Kulia aanze na Joshua Mutale, kushoto Kibu Dennis. Umeelewa? Alafu pale chini cha Zau Ateba. Umeelewa?
Umezungumzia issue ya Debora Fernandes, huwa anaanzia benchi. Wengine hawakupendezwa na kocha kuweza kumwanzisha benchi. Vipi wewe? Ni masuala ya kiufundi au kocha kuna kitu alikuwa anakitazamia?
Kocha kuna kitu anatengeneza kwa sababu Debora alishaanza kusifiwa sana. Sasa kitu kishasifiwa sana ndio ile tunasema kidevele kiduku. Pombe akaitia maji. Umeelewa? Akawa njonjo nyingi anataka kucheza na jukwaa. Ndio maana mwalimu anaona huyu ataanza kusumbua, ndio maana akaanza kumpoza kwanza ili asijiamini sana. Kwa hiyo sasa hivi atarudi mchezoni taratibu taratibu. Ni upepo tu ulimpitia.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Tujitokeze kwa wingi tukanunue tiketi ili twende tukaisupport timu yetu. Kwa sababu sisi ndio tutakaotoa moto wa kumchoma nani? Mwarabu. Kelele zetu ndizo zitakazotengeneza joto kali ndani ya pitch. Kwa hiyo inatakiwa tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi, tuvae na jezi zetu nyekundu na nyeupe, twende tukaisupport timu yetu.
Shukrani.
Asante sana.